Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Stori kubwa siku ya leo ni kuhusiana na mwimbaji wa hip hop nchini Tanzania Wakazi. Wakazi amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanamchokoza sana mwanadada Zuchu, lakini pia anamchukia sana Zuchu, na hivyo basi amekuwa akijaribu mara kadhaa kuweza kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Miezi mitatu iliyopita Wakazi aliwahi kusema kuwa Zuchu hawezi kuwa malikia wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwani hajui kuandika mistari, lakini pia hajui kuimba. Lakini juzi kati katika tuzo za TMA Tanzania Music Award, Zuchu aliweza kupokea tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka, na tuzo hiyo Wakazi aliweza kuijaji na kuweza kusema kuwa TMA hawajaweza kufanya haki, lakini pia hawajaweza kuweza kumchagua aliye sahihi, kwani Zuchu hajastahili kuweza kupokea tuzo hiyo, bali angeenda kupokea mwanadada mwingine wa kike tofauti na Zuchu. Sasa bifu hilo limeweza kumsababisha Zuchu asikae kimya kwenye mitandao ya kijamii na akaamua kumwandikia ujumbe mrefu sana Wakazi kupitia akaunti yake ya Instagram. Na Zuchu aliamua kuandika ujumbe huo ili uweze kumfikia Wakazi, lakini pia aache kabisa mazoea na yeye ya kumfuatilia fuatilia, ambapo anafuatilia sana mziki wake, lakini pia anamkosoa katika vitu vingi sana. Na angali Zuchu amekuwa mwanamke ambaye anajitahidi sana ili mziki wake uweze kwenda mbali. Sasa Zuchu aliweza kuposti ujumbe kama unavyoonekana hapo, ujumbe mrefu sana, lakini pia alimtagi Wakazi, akaweka pin the comment, you need it for your 2 minutes of fame. Lakini Zuchu akaandika, nimeona nije kukuandikia hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Yani kwamba Wakazi amemuonesha heshima mbaya. Alafu akaendelea na kuandika, huwa na kutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Inamaanisha Zuchu hamfuatilii sana Wakazi katika nyimbo zake kwa sababu yeye siye mpenzi wa hip hop. Lakini aliendelea na kuandika, mijadala inayozuka mitandaoni has nothing to do with me, kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima wa kulazimisha kuwa heta wewe kujifanya mimi nilitaka kukemea, nilipoona tu niliona lini unajua. Na je, huyo kijana alianika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni, ila kujibu kila mjadala utokeao kama wewe. Nina show, nina album on the way, nina familia, I'm busy with the business that pay me. Unlike you kakake, na Google hujuaji mwingi, ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala haupo. Tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa karia za watu ndo kitu ulichochavua kufanya kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukataka kudhihaki watu wasio na hatia. Huo ni ujumbe mrefu sana ambao Zuchu aliamua kuuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kumtaka Wakazi aweze kuachana naye, kwani yeye yupo bize na biashara zake ambazo zinamlipa, lakini pia yupo bize na familia, na hivyo basi ameweza kumtaka Wakazi aweze kuachana naye. Lakini Wakazi hajaweza kuachana naye na alimjibu ujumbe huo siku ya leo kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuposti ujumbe huo ambao Zuchu ameuandika, akauposti juu, lakini pia kwenye caption akaandika ujumbe mrefu sana ambao ndani yake hauna kauli nzuri wala lafudhi nzuri, kwani ameunganisha na matusi mengi sana ya kumtukana mwanadada Zuchu. Ukiangalia hilo sio jambo zuri kwa msanii mkubwa kama Wakazi kuweza kubishana na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii mpaka kuandika matusi makubwa. Huo ni ujumbe ambao siku ya leo Wakazi aliweza kuuposti kwenye ukurasa wa Instagram na akaandika Ona haka kabichwa maji Zuchu, yani Zuchu ni bichwa maji. Lakini baadaye akaendelea na kuandika, yani watu walete mjadala wakuseme vibaya alafu hasira zako unitolee mimi, akasonya. Lakini akaendelea na kuandika, mjadala una wiki nzima na watu wakasema hujui kuandika, nikaingia kutetea kutumia sukari na kisha nikaongea kimuktadha wai hampaswi kushindanishwa, na kusema sio kosa lako, ila wewe ukitoa tamko tu mjadala utakufa. Umetoa tamko mjadala umekufa, ila unataka kunigeuza mimi mjadala. Naona hamna mtu aliyedhihaki karia yako na hakuna kitu cha uongo ambacho mi nimekiandika, unless uhalisia wako ni kitu ambacho kinakusumbua. Hatuwezi kuacha kuanzisha mijadala kisa fulani amedaka hisia, ili mradi lengo letu ni kujenga, si kubomoa. Tunasifia na kukosoa inapohitajika, ila ukweli tunausema pia kama ulivyo. Akaendelea akaandika, inabidi uache kujikuta unafanya vizuri kwenye tasnia, shukuru na kuwa humble, maana nothing is guaranteed. Unavimba kichwa na kuona kama umemaliza. Hadi juzi nikaona Suma Mnazareti anakusahihisha kuhusu kuwasema mashabiki wako kwenye restaurant, eti mimi wimbo wangu nani kasema unatakiwa ujue kiki nyimbo zangu wanaozijua ni Piskali tu. I'm sorry, na wewe ndiyo unasema hunijui na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikusaidie jambo lako Zanzibar, au sio wewe huyo? Akaendelea akaandika, kama unajifanya uko bize basi ungekuwa bize na kutonijibu pia, na hizo show zako sijui albamu wote tunazo na hela wote tumewahi kupata, na zetu ni zetu, hatugawani na mabosi. And please, akatumia neno baya sana hapo la beach ambalo sio zuri katika tafsiri za Kiswahili. Hamna mtu anatafuta kiki kwako wala 2 minutes of fame. You are good but you are not all that. Stop tooting your own horn. Yani Wakazi akaamua kumjibu kwa namna hiyo kupitia Instagram page yake na kuweza kumtusi Zuchu matusi mengi sana ambayo sio mazuri, ambayo maneno mengi, mengi sana hapa kwenye huu ujumbe sio maneno mazuri ambayo ameweza kumpatia mwanadada Zuchu, kwani ni maneno ya kejeli, fedhea, lakini pia amemzalilisha yeye kama mwanamke, asingetakiwa kuweza kumpa hilo neno la beach. Neno la beach ni neno baya sana ambapo ukilitafsiri kwa Kiswahili ni neno ambalo halina maadili, lakini pia halina picha nzuri na taswira nzuri. Sasa huo ni ugomvi mkubwa sana ambao Zuchu pamoja na Wakazi wameweza kuwa nao baada tu ya Wakazi kuweza kuingilia kazi za Zuchu mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Wakazi amekuwa akimfuatilia sana Zuchu na kumponda kwa kiasi kikubwa. Wengine wamesema huenda labda Wakazi anamuonea wivu Zuchu na ndiyo maana anaamua kumponda sana kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na wasanii wengine ambao wanamsupport sana Zuchu kwenye tasnia yake ya muziki. Lakini inaonekana tofauti kwa Wakazi, na ameonekana sana kukasirishwa na kile kitendo cha Zuchu kuweza kama kumuonya fulani hivi. Yani tunaona Zuchu pamoja na Wakazi ni watu ambao wamepishana umri mbali sana. Yani Wakazi kipindi ambacho anaanza mziki, basi Zuchu nafikiri alikuwa hafikiri kabisa kuingia katika tasnia ya mziki, kwa sababu Wakazi ni mtu wa muda mrefu sana kwenye tasnia, lakini pia ni mtu ambaye ana umri mkubwa sana, na ndiyo maana hata anavobishana na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii anatumia maneno makali sana na hiyo yote ni kutokana na hasira, lakini pia anaona kwa nini Zuchu ameamua kumtolea maneno makali hivyo. Lakini Zuchu aliweza kupata hasira baada ya kuona Wakazi anakuwa anamuandama sana kwenye mitandao ya kijamii na akaamua kumjibu, lakini Wakazi hajaendelea kukaa kimya, na yeye akaamua kurudisha mashambulizi makali na kuweza kumjibu Zuchu kupitia ujumbe huo mrefu ambao nimekusomea hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya wawili hawa kuweza kugombana na kuzuzana sana Kuhusiana na career zao za mziki. Unafikiri Wakazi amefanya jambo sahihi kuweza kumzoza Zuchu, lakini pia kumzomea, lakini pia kwa matusi ambayo alimshushia Zuchu, unafikiri yupo sahihi kwa yeye kama mtu ambaye ni mkongwe kwenye tasnia amefanya jambo la sahihi au ameharibu moja kwa moja? Lakini pia unafikiri Zuchu ni wapi ambapo amekosea na mpaka Wakazi anaendelea kumwandama kwenye tasnia yake ya muziki? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakuwa zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.